Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutaangalia namna ambavyo tunaweza kutumia magadi kwa kuku. Magadi yapo ya aina mbili, kuna magadi ya soda na magadi ya chumvi. Kwa leo hii tutaangalia hasa hasa magadi ya chumvi, ni namna gani utaweza kutumia magadi ya chumvi kwa kuku wako na ukapata matokeo ambayo unatarajia kuyapata. Tunatumia magadi kwa sababu magadi yana madini ambayo yanafanya kazi mbalimbali kwa kuku. Magadi ambayo tunayazungumzia hapa ni haya magadi ya kawaida kabisa, magadi chumvi, magadi ambayo unaweza ukayapata sokoni na ukayatumia. Huwa mara nyingi yanatumiwa sana kwenye mboga, yanatumika kama kilainishi kwenye mboga kwa wale wanaopika mlenda, basi huwa wanayatumia. Lakini pia kwa mtu ambaye labda ameamka tu anajisikia hayuko vizuri, labda tumbo limekaa vibaya au ana kikohozi, huwa anayatumia haya magadi. Sasa leo tutaangalia ni namna gani unaweza kuyatumia kwa kuku, kwa sababu ni mojawapo ya tiba ya asili nzuri ambayo inafanya kazi vizuri, na hata hapa sisi shambani kwetu tumekuwa tukitumia na tukipata matokeo mazuri. Magadi yana faida mbalimbali, yana faida nyingi sana. Yaani kama ambavyo binadamu anayatumia magadi, binadamu anayatumia magadi kwenye sehemu tofauti tofauti. Akiwa na kikohozi anayatumia magadi, tumbo lake likijaa acid au unakuta tumbo kama amevimbiwa anashindwa kupumua vizuri, anatumia magadi ili aweze kukaa vizuri. Lakini pia anayatumia kuweka kwenye mboga ili aweze kulainisha. Kwa hiyo leo hii tutaangalia faida ambazo kuku anazipata kutoka kwenye magadi. Faida ya kwanza ambayo kuku ataipata kutoka kwenye magadi, magadi yatamsaidia kuneutralize kiwango cha acid iliyoko tumboni. Kuneutralize ni kama vile kuzimua. Kama tumbo lake linakuwa lina acid nyingi, mwili wake unashindwa kufanya kazi vizuri, labda kutokana na chakula alichokula. Kwa hiyo ukimpa magadi itamsaidia tumbo lake liweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kama tumbo lake litakaa vizuri, basi hautamuona yupo katika hali ya ugonjwa, ataendelea tu kuishi vizuri, ataendelea kula na kunywa maji bila tatizo lolote lile. Lakini kuna wakati inatokea kuku amekula chakula fulani kimezidi acid, kwa hiyo anaanza kuwa hayuko sawa, hayuko comfortable. Unamuona kabisa huyu kuku kama anaumwa tumbo, yani kama ni kuku ambaye ana homa fulani ya matumbo. Kumbe wakati mwingine inakuwa sio homa ya matumbo, ila inakuwa ni kiwango cha acid kutokana na kile chakula alichokula. Kwa hiyo hapa utatumia magadi kuweza kuneutralize kile kiwango cha acid iliyoko tumboni. Lakini pia kitu kingine au faida nyingine ya magadi, magadi yanasaidia kupunguza mafuta kwa kuku kama ilivyo kwa binadamu. Binadamu huwa anatumia magadi sana sana, huwa anatumia magadi ya soda kupunguza kiwango cha mafuta mwilini mwake. Kwa hiyo hata kuku anatumia haya magadi chumvi kupunguza kiwango cha mafuta mwilini mwake. Kuna kuku kwa mfano, hawa kuku hutetea aina ya Sasso, ukiwalisha sana kuna wakati wanakuwa na mafuta mengi. Yale mafuta yanakuwa yanawafanya wanashindwa kutaga vizuri. Kama ulikuwa umewalea kwa ajili ya kutaga, wanashindwa kutaga vizuri. Kwa hiyo ukimpa magadi utakuwa unampunguzia yale mafuta mwilini mwake na utamfanya aweze kutaga vizuri, kwa sababu tayari atakuwa na mafuta ambayo yamebalance, yanahitajika kwa mwili wake ili aweze kutaga. Na faida nyingine ambayo ni muhimu sana kwa kuku, magadi huwa yanasaidia kuondoa minyoo kwa kuku. Kama kuku wako unahisi ana dalili za minyoo, kwa mfano unaona kuku wako labda ameanza anatoka manyoya, manyoya yanakuwa kama yananyonyoka, anapungua uzito, anakosa hamu ya kula, yani kuna vidalili fulani fulani hivi ukiviona unajua kabisa huyu kuku wangu huenda akawa na minyoo. Kwa hiyo ukitaka kumtibia utatumia haya magadi. Magadi yanatoa minyoo kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni dawa nzuri sana ya kutibu minyoo. Ukiona kuku wako wana dalili za minyoo, basi utampa magadi. Lakini pia tunashauriwa kila baada ya miezi miwili tuwape kuku wetu dawa ya minyoo. Kwa hiyo wewe shambani kwako kila baada ya miezi miwili unaweza ukawa unawapa haya magadi. Au kama utakuwa una ule utaratibu wa kumpa magadi walau kwa wiki mara moja, maana haitakiwi uwe unampa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo iwe kwa wiki ni mara moja au mara mbili. Kama utakuwa una utaratibu huu wa kuwapa haya magadi kwa wiki mara moja au mara mbili, basi sio lazima kila baada ya miezi miwili ukawa unawapa magadi. Vile vile utakavyowapa yale magadi utaenda kudhibiti minyoo ambayo inaweza ikawa kwenye miili yao. Lakini pia haya magadi chumvi ni tiba nzuri sana ya homa ya matumbo kwa kuku. Kuku Kuna wakati huwa anapata homa ya matumbo kutokana na chakula anachokula, bakteria, unamkuta tu kuku amekaa sehemu, hachangamki, hali, anaharisha. Na hapo unaweza ukatumia magadi na kuku akapona kabisa kama shida ilikuwa ni homa ya matumbo. Na kazi nyingine ya magadi ni kufanya kazi ya kuondoa sumu au detoxification. Kwa mfano, kuku wako alikuwa anaumwa sana, ukawa unamtibia sana sasa na hizi dawa za dukani, dawa za kuku, umemtibia lakini yule kuku haponi. Kwa hiyo kama ulikuwa ukimtibia yule kuku haponi, maanake yule kuku tunasema amepata sumu kwa sababu ile dawa haijaenda kufanya kazi ile ambayo ilikuwa imekusudiwa. Sasa ukiwa una mazoea ya hivi vitu kwa kuku, unamtibia na madawa mengi, anakuwa haponi, basi yule kuku mwili wake unakuwa una sumu nyingi sana. Manake hata ukimpa siku dawa nyingine pia hawezi kupona kwa sababu mwili wake ushakuwa sugu na una sumu nyingi. Sasa ukitumia magadi unaweza ukamsafisha sumu hiyo. Kama utakuwa unatumia magadi, basi jua kabisa unamsafisha na hiyo sumu au unaiondoa hiyo sumu kwenye mwili wake. Au kwa mfano kuku wako umemuoverdose, umempa dawa nyingi kuliko mahitaji yake ambayo alikuwa anayahitaji, basi kwa hatua ya kwanza ambayo unaweza ukafanya, utampa maji yenye magadi ili aweze kusafisha sumu ambayo ameiweka kwenye mwili wake. Na kitu kingine huwa ina balance madini ya sodium na madini ya calcium kwenye mwili wa kuku. Kwa sababu kuku anapokea sana madini ya calcium na yana umuhimu mkubwa sana kwenye mwili wake. Kwa hiyo haya magadi ya chumvi yatamsaidia yeye aweze kubalance, yani aweze kuyapokea vizuri na ayafanyie kazi vizuri yale madini ya calcium kwenye mwili wake. Na umuhimu mwingine wa magadi, haya magadi chumvi, ni kwenye mmeng'enyo wa chakula. Magadi kama ilivyo kawaida yake ni kulainisha, hata kwenye mboga yanalainisha, kwa binadamu pia yanakupa kama kilainishi, basi hata kwenye mmeng'enyo wa chakula huwa yanalainisha, yanafanya mmeng'enyo wa chakula uweze kwenda vizuri. Kama kuna sehemu kulikuwa kuna shida, basi yenyewe yanalainisha ule mmeng'enyo wa chakula wote, na mmeng'enyo wa chakula kama utaenda vizuri, basi kuku atapata afya nzuri na utapata matokeo mazuri, kama ni ya kutaga au ni ya kukua, basi utayapata vizuri kabisa kama mmeng'enyo utakuwa umekaa vizuri. Na haya magadi ndio kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kulainisha huu mmeng'enyo wa chakula wa kuku. Au kama kuku wako unaona wanakula tu muda mrefu, yani wanakula, unawapa magadi. Lakini pia ukiona hawali, huenda kuna shida kwenye mmeng'enyo wa chakula, basi utawapa magadi. Sasa namna ya kuwapa haya magadi, hayatakiwi yazidi. Kiwango kikizidi tena inaleta shida, kwa sababu ndio ni tiba ya asili, lakini magadi kwa sababu yana madini mengi, yakizidi huwa yanaleta shida. Hii pia ni kwa sababu yana bezi nyingi sana. Kwa hiyo bezi inapozidi pia ni shida. Bezi na acid vyote vinatakiwa viwe neutral, visizidi. Kwa hiyo hata kama bezi itazidi, basi kuku atapata shida. Kwa hiyo hapa naomba mnisikilize mpaka mwisho ili muweze kujua ni namna gani utayatumia haya magadi. Uyatumie effectively, maana ukikosea yanaweza kukuletea shida, ukaleta madhara makubwa sana kwa kuku wako. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Tunatumia vifaranga wetu na kuku wetu kuwaelekeza watu namna ya kulea kuku. Gharama ya kundi hili ni shilingi 5,000, lakini pia unapokuwa na swali au changamoto kuhusu ufugaji, kama utakuwa umelipia hiyo shilingi 5,000 ndio tutaweza kukusaidia. Na pia tunatoa huduma ya kitabu cha safari ya ufugaji. Kama utakuwa unahitaji kitabu, basi tutakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa sababu ni soft copy. Kitabu hiki ni muhimu, kitakusaidia sana kwa wewe mfugaji kwa sababu kina miongozo mbalimbali ya ufugaji. Kina mwongozo wa namna ya uleaji wa vifaranga, kina mwongozo wa vyakula vya kuwapa kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka wanapokuwa wakubwa, lakini pia kina magonjwa na tiba mbalimbali zikiwemo tiba za asili pamoja na hizi tiba za dukani. Zote tumeziandika kwa majina na picha zake tumeweka ndani ya kitabu. Kwa hiyo kitabu hiki utakipata kwa kulipia shilingi 10,000, ndipo tukutumie WhatsApp kwa sababu hiki ni soft copy. Tunaamini kama utakuwa na hiki kitabu cha safari ya ufugaji na pia upo kwenye kundi la mafunzo ya ufugaji, basi tunaamini kabisa kwenye ufugaji utapiga hatua kubwa sana, kwa sababu utakuwa umepata elimu ya kutosha kutoka kwenye kundi la mafunzo na pia kwenye kitabu ukisoma mwenyewe, basi tunaamini yataenda kubadilika kabisa maisha yako yale ya ufugaji. Kama ulikuwa unafuga kwa mazoea, basi utakuwa umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tuna formula mbalimbali za utengenezaji wa vyakula. Kama kuku wako hawatagi vizuri, kama kuku wako uzito wao hauridhishi, basi sisi tuna formula nzuri ambapo kila formula utaipata kwa shilingi 5,000. Lakini kama utakuwa umechukua kitabu, hutakuwa na haja tena ya kuchukua formula kwa sababu formula zote pia zipo ndani ya kitabu.
Kama utakuwa unahitaji hizi huduma ambazo nimezitaja hapo, basi utachukua namba na utatutafuta. Unaweza ukatutumia ujumbe WhatsApp au ukatupigia simu, basi sisi tutaangalia ni namna gani tunaweza kukusikiliza na kukusaidia. Sasa tukimalizia na somo letu kwa kuangalia ni namna gani utayatumia haya magadi au kipimo gani ni sahihi kwa kuweka magadi kwenye yale maji ya kunywa au kwenye chakula cha kuku. Sasa ipo hivi, unaweza ukaweka kwenye chakula anachokula au pia unaweza ukaweka kwenye maji anayokunywa. Kama utaweka kwenye chakula, basi hakikisha unaweka kijiko kimoja cha chakula kwenye kila kilo moja ya chakula. Kama utatumia kwenye maji, basi ni vijiko 2 vya chakula kwenye maji lita 10. Kama unataka uweze kupata hayo matokeo ambayo nimeyataja hapo nyuma kwa kuku wako. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia, asanteni kwa upendo wenu, kwa sababu mmekuwa ni watu ambao mnatutia moyo, mnatufuatilia, mnajifunza, lakini pia sisi tunapata furaha kuona mnajifunza na mnafanikiwa kwenye ufugaji. Basi niwashukuru sana na wakumbushe kulike, kucomment, kusubscribe na kushare.